Let's go like this. Oh, the children that I have. Everything that I have. Money that I have. He has given me. Oh, the job that I have. Everything that I have. Everything that I own. Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. You've given us everything that we have. That we Yale yote uliyotenda, unayotenda na utakayotenda. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Uliyotenda, unayotenda. Baba yetu. Usiyeshindwa, jina lako liheshimiwe kwa yale yote uliyotenda, unayotenda na utakayotenda. Baba yetu wa mbinguni, jina lako.
Thank you, Jesus.
Pigia Bwana makofi mazuri.
The book of Psalms chapter 20. Zaburi ya 20. As you prepare to give to the Lord, the Bible says, "May the Lord answer you in the day of trouble. May the name of the Lord of Jacob protect you. May he send you help from the sanctuary and give you support from Zion. May he remember all your offerings and regard with favor Lord grant the desires of your heart. May the Lord fulfill all your plans. Hallelujah. And Lord will send you help from the sanctuary. We don't need help from anywhere. But the help will come from the sanctuary. Let's stand on our feet and prepare Father, in the mighty name of Jesus. Lord, as we step on this sanctuary to give our offerings, dear Father, I pray that, Lord, may this sacrifice be acceptable before you, O God. As your people gives, may you remember them. May you open a door for them, O Jehovah. May you fulfill and answer their petition. Father, make a way where there seems to be no way. Prepare something for each and every one of us. Let our offering be acceptable before you. And in the mighty name of Jesus. We believe and pray. Twende.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu. Atawale. Atawale, atawale maisha yako. Wewe mama. Mwachie Yesu atawale. Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale. Pigia Bwana makofi mazuri tena.
The house of the Lord.
Nataka kuchukua fursa hii kuwakaribisha nyote katika nyumba ya Bwana.
And if you are a visitor today, feel at home in the presence of the Lord.
Na kama wewe ni mgeni, jihisi nyumbani katika nyumba ya Bwana.
We welcome you in this chilly morning,
Tunakaribisha siku ya leo ambayo kuna baridi,
and each and everyone that has come in the sanctuary.
na kila mmoja ambaye amekuja mahali hapa,
We also want to take this opportunity to appreciate you for making a time to come and just worship the Lord together.
tunataka kuchukua fursa hii kusema asante kwa kuchukua muda wako kuja kushiriki pamoja.
It's a chilly morning and it's not easy for you to leave your comfort house and come and be together with us.
Ni siku ambayo kuna baridi na sio rahisi kuacha nyumba yako na kuja mahali hapa ili kushiriki.
I'm very sure there are others who are in the house this morning.
Najua kwamba kuna wengi ambao hawako hapa siku ya leo, wako katika nyumba zao,
They are in their houses. But we thank God because you have taken time to come.
lakini nashukuru Mungu kwa maana umechukua muda wako kuja mahali hapa.
I want to bring to us a message that has touched my heart.
Nataka kuleta ujumbe ambao umeguza moyo wangu.
I'm already preached to this message,
Tayari nimeshanenewa juu ya huu ujumbe
and I'm excited when God was speaking to me.
na nimefurahia Mungu anapoendelea kuninenea.
Friends, I want to tell you something.
Marafiki, nataka kuambia jambo.
That the message I am bringing to us,
Ujumbe ambao nawaletea ni ujumbe ambao ni wangu vile vile,
it's also my message. And I have seen God touch my life
na nimeona Mungu akiguza maisha yangu kupitia kwa ujumbe huu,
through this message, especially in the course of this week.
haswa wiki ambalo limepita,
When I started meditating upon these words,
wakati ambapo nilianza kutafakari juu ya haya maneno, nilisikia kwamba nimebarikiwa.
I felt blessed. The title of the message today
Ujumbe wetu siku ya leo,
is Bouncing Back in Jesus' Name.
kurudi tena katika jina la Yesu Kristo,
Bouncing back in Jesus' name.
kuinuka tena katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Amen.
We are bouncing back.
Tunainuka tena,
And hard floor,
na utupe chini kwa sakafu, utaruka tena kwako.
it will bounce back to you. And that's where my message comes from.
Na hapo ndipo haswa ujumbe wetu unatoka.
That when you take a ball
Unapochukua mpira
and you hit it against the wall, it will bounce back to you.
na utupe kwa ukuta, utarudi tena kwako.
Friends, I have come to tell you
Marafiki, nimekuja kuambia
that we are bouncing back, irrespective of what the devil has done in our lives.
ya kwamba tunarudi tena. Haijalishi shetani amefanya nini kwa maisha yetu.
We have gone through hard times.
Tumepitia wakati mgumu, tunapitia wakati mgumu.
We are going through hard times. There are things seems not to be working.
Kuna mambo ambayo hayaendi vizuri,
But God is telling us today,
lakini Mungu anatuambia leo ya kwamba tunarudi tena.
we will bounce back. It does not matter what we are going through.
Haijalishi ni nini ambacho tunapitia,
So long as we believe God,
mradi tutuamini Mungu,
we allow God to minister to our lives.
turuhusu Mungu akanene kwa maisha yetu,
We give God total control of our lives.
tunapatia Mungu akashughulikia maisha yetu,
We make God to become our shepherd.
tunafanya Mungu akuwe mlinzi wetu,
We will bounce back.
tutainuka tena.
Even though today we are down, even though today we are nobody, even though today we feel forsaken,
Hata kama saizi tuko chini, hata kama saizi sisi watu, hata kama saizi tunasikia kataliwa, nataka kunena mtu siku ya leo ya kwamba tutainuka tena.
I want to prophesy to somebody this day that we will bounce back. It does not matter what the devil is doing.
Haijalishi shetani anafanya nini, anaenda kutuacha
He is going to leave us, and we shall be able to have a testimony before the presence of the Lord.
na tunaenda kupata ushuhuda mbele ya macho ya Mungu.
I want us to read the scriptures in the Bible.
Nataka tusome vifungu katika Biblia,
In the book of Genesis, chapter number 39,
katika kitabu cha Mwanzo 39
from chapter 37,
kuanzia 37,
but I want us to look at 39.
lakini nataka tutazame 39.
But in chapter 37 of Genesis,
Mlango wa 37 Mwanzo
it talks about a story of a man called Joseph.
inanena juu ya hadithi Ya mtu anayeitwa Yakobo.
And the Bible says that Joseph had a dream.
Na Biblia inasema ya kwamba Yosefu alikuwa na ndoto, na wakati alikuwa na hii ndoto, Mungu alikuwa anamnenea.
And the time he had this dream, God was speaking to him. God was telling him the things to come.
Mungu alikuwa anamnenea juu ya mambo yaliyokuwa yanakuja.
That is in Genesis chapter number 37.
Hiyo ni Mwanzo 37.
And the Bible says that when he shared his dream to his parents and his brothers,
Na Biblia inasema wakati ambapo alishiriki ndoto hii na jamii yake,
it never went well with them.
haikwenda vyema nao,
And they plotted a plot.
na wakapanga mbinu fulani.
I want us just to look at 37 verse 26.
Nataka kutazame 37:26.
The Bible says, "Then Judah said to his brothers, 'What profit is it if we kill our brother and conceal his blood?
Biblia inasema
Come, let us sell him to the Ishmaelites, and let not our hands be upon him, for he is our brother, our own flesh.' And his brothers listened to him." 28. The Midianites traders passed by, and they drew Joseph out of the pit, in him out of the pit, and sold him to the Ishmaelites for 20 shekels of silver. They took Joseph to Egypt.
Yuda akawaambia ndugu zake, kwa faa nini kumuua ndugu yetu na kuificha damu yake? 27. Haya, na tumuuze kwa hawa Waishmaeli, wala mikono yetu isimdhuru, maana yeye ni ndugu yetu na damu yetu. Ndugu zake wakakubali. Wakapita wafanyabiashara wa Midiani, basi wakamtoa Yusufu, wakampandisha kumtoa katika birika, wakamuuza Yusufu kwa Waishmaeli kwa vipande vya fedha 20, nao wakamchukua Yusufu mpaka Misri.
The last portion says they took Joseph to Egypt.
Sehemu ya mwisho inasema walimchukua Yusufu mpaka Misri.
Remember, I'm talking about bouncing back.
Kumbuka naongea kuhusu kuinuka tena.
The Bible says Joseph had a dream.
Biblia inasema Yusufu alikuwa na ndoto, na ndoto ambayo Yusufu alikuwa nayo
And the dream that Joseph had was all about prosperity.
ilikuwa kuhusu kuendelea, ilikuwa kuhusu kufanikiwa,
It was all about success. It was all about increase and multiplication.
ilikuwa juu ya kuongezeka na kuongezeka.
Just as most of us, God has given us visions and dreams.
Jinsi vile Mungu ametupa maono na ndoto.
God has given us things to do.
Mungu ametupa mambo ya kufanya.
But as we share these things to other people, as the devil gets to understand of our dream and our vision,
Tunaposhiriki haya mambo na marafiki zetu, shetani hapa anapogundua maono yetu na ndoto zetu,
he starts working against our prosperity.
anaanza kuinuka kinyume na kuendelea kwetu.
At one time we see success, but all of a sudden, things start working wayward.
Wakati mmoja tunaona tumefanikiwa, lakini kwa muda mchache mambo yanaanza kubadilika.
I might speak to somebody.
Je, nanena na
Maybe you came to this city with a lot of expectation.
labda ulikuja mjini huu na mambo matarajio mengi, ukapata kazi ndio, unakapata jamii ndio, na mambo yakaonekana kama yanaendelea, lakini baada ya muda mambo yakaanza kubadilika tena.
You got a job, yes. You got a family, yes. And things seem to work. But all of a sudden, things started working wayward. Your dream has been sold out.
Ndoto yako imeuzwa,
You feel you have been sold to Egypt.
unahisi ya kwamba umeuzwa kule Misri, vile ambavyo
Just like Joseph. Joseph had a dream.
Yusufu alikuwa na ndoto na akashiriki na hii ndoto na ndugu zake, akitarajia kuendelea, akitarajia kuendelea, akitarajia kuhimizika.
And he shared his dream with his brothers, expecting progress, expecting continuity, expecting encouragement. But what happened?
Lakini nini ilitendeka?
They never took it as he intended it.
Hawakuichukulia vyema, hawakuichukulia vile ambavyo alitarajia.
Maybe you entered into business with a lot of expectation.
Labda uliingia katika biashara na matarajio mengi sana.
Maybe you entered into marriage with a lot of expectation.
Labda uliingia katika ndoa na matarajio mengi sana.
You entered into salvation with a lot of expectation.
Uliingia katika wokovu na matarajio mengi sana.
There are things that you wanted God to do, and God for sure spoke about it.
Kuna mambo ambayo ulitaka Mungu atende, na Mungu kweli akanena kuyahusu, akanena kupitia kwa watu, akanena kupitia kwa ndoto, akapitia kupitia unabii, na akakuhakikishia kile ambacho unafanya Mungu amehusika.
He spoke through people. He spoke through dreams. He spoke through prophecy. And you are sure that whatever that you are doing, God is involved. But when you started, just as it was with Joseph, your dream seemed to be going down.
Lakini ulipoanza, vile ambavyo ilikuwa na Yusufu, ndoto yako ikaanza kwenda chini, ndoto yako ikaonekana kama inakufa.
Your dream seemed as if it's dying. The Bible tells me
Biblia inaniambia
that Joseph was taken and was sold out to the Egypt.
ya kwamba Yusufu alichukuliwa na akauzwa kwa Wamisri.
The Bible says he was sold out.
Biblia inasema aliuzwa.
Maybe you are sitting here, you are listening to me.
Labda umeketi hapa unanisikiza,
You seem as if your dream has been sold out.
unakaa kwamba ndoto yako imeuzwa.
I have come to tell you, you will bounce back in Jesus' name.
Nimekuja kuambia utainuka tena katika jina la Yesu.
Whatever that the Lord has intended to do, whether the devil likes it or not, whether the heavens stand still, whether the waters come, whatever that God has spoken, it shall surely come to pass in your life, in the name of Jesus.
Kile ambacho Mungu amekusudia kufanya, shetani apende asipende, hata kama mbingu zitasimama, hata kama maji yatakuja, kile ambacho Mungu amenena kitakuja kutendeka katika maisha yako, katika jina la Yesu.
I have come to encourage you that you will bounce back in the name of Jesus.
Nimekuja kuhimiza utainuka tena katika jina la Yesu.
When the brothers of Joseph sold him and they went back to his father with a story telling him that he's died, he has already died.
Ndugu zake Yusufu walipomuuza na wakarudi kwa baba yao, wakampatia hadithi nyingine, wakimwambia kwamba tayari amekufa, hata akamwonyesha dhihirisho.
And even they showed the evidence. Maybe you are here.
Labda uko mahali hapa,
The devil is showcasing the evidence that you will not succeed.
shetani anaonyesha kwamba hautafaulu, amemaliza na wewe.
He has finished with you. I want to tell you, because you have the mark of God,
Nataka kuambia, kwa maana uko na alama ya Mungu,
you will bounce back.
utainuka tena.
Because God has ordained it, you will come back stronger.
Kwa maana Mungu ameweka hofu, utainuka kwa nguvu tena.
Look at the life of Joseph.
Tazama maisha ya Yusufu.
For those who have read through the scriptures, I'm not going to read through all those scriptures.
Wale ambao wamesoma hiyo hadithi, sitaisoma yote, lakini Biblia inasema
But the Bible says, every time the devil wanted to strangle the dream of Joseph,
kila wakati shetani alikuwa anataka kuua ndoto ya Yusufu, Mungu alifanya njia ambapo hakukuonekana kuna njia.
God made a way where there seemed to be no way. At every time Joseph was down, the Bible says in the first place he was in the pit.
Kila wakati Yusufu alikuwa chini, Biblia inasema alikuwa chini
In the pit.
katika shimo,
Buried in the pit.
kule ndani ya shimo.
Maybe you are here.
Labda uko mahali pale, hali yako inaweza kuwa ndani ya shimo.
Your situation seems to be in the pit. God will make a way for you.
Mungu anaenda kufanya njia.
Let's sell him.
Wacha tumuuze.
Little did they know,
Hawakujua
they were selling him to his progress.
walikuwa wanamuuza kwa hatima yake,
They were selling him to his progress.
walikuwa wanamuuza kwa kuendelea kwake.
Whatever that is happening in your life today, because God is involved,
Chochote ambacho kinatendeka katika maisha yako siku ya leo, kwa maana Mungu amehusika.
my brother, my sister, I have come to tell you, it may seem as if you are being sold out,
Ndugu yangu, dada yangu, nimekuja kuambia, inaweza onekana kwamba ni kama unauzwa, lakini hiyo ni nafasi
but that is an opportunity for you to bounce back in the mighty name of Jesus.
ili ukainuke tena katika jina la Yesu.
It may seem you have been forgotten.
Inaweza onekana ya kwamba umesahaulika,
You are down in the pit.
uko ndani ya shimo.
Judah will say,
Yuda atasema
we are not going to allow you to sit in that pit.
hatutakubali ukakae ndani ya shimo,
We are selling you out.
tunakuuza.
Judah said, this man should not be in the pit.
Yuda akasema huyu mtu asiwe ndani ya shimo,
This man should be sold out.
huyu mtu acha auzwe.
And he was being sold to his progress.
Na alikuwa anauzwa kwa ajili ya hatima yake.
Where he was being sold,
Kule ambako alikuwa anauzwa,
that is the time he became the prime minister of that land.
huo ndio wakati alikuwa mjumbe mkuu mahali pale.
Even though he was being sold as a slave,
Hata kama alikuwa anauzwa,
today the things may seem so hard in your life.
sasa hivi mambo yanaweza kuwa magumu kwa maisha yako.
I have come to tell you,
Nimekuja kuambia
God is in everything.
Mungu ako katika kila jambo.
You will bounce back.
Utainuka tena.
That money will come your way.
Pesa hizo zitakuja, jamii hiyo itakuja,
That family will come your way. That which you desire, God will give you.
kila ambacho umetamani sana Mungu atakupa.
You can imagine the resilience of Joseph.
Unaweza fikiria tu uvumilivu wa Yusufu
When Joseph was being tormented,
wakati ambapo Yusufu alikuwa anateswa.
at one time he was in prison.
Wakati mmoja alikuwa katika jela, mambo yalikuwa kama hayaendi vizuri,
Things seemed not working. But one thing Joseph remained with,
Lakini kitu kimoja ambacho Yusufu alibaki nacho ya kwamba kwa sababu Mungu amesema
because God has said, and because he's not a liar, whatever that the Lord has said, for sure will come to pass.
na kwa sababu yeye si muongo, kile ambacho Mungu amesema hakika kitatimia.
Friends, I want to tell you, whatever the Lord has said about your life,
Marafiki, nataka kuambia chochote ambacho Mungu amenena juu ya maisha yako, amini, kwa maana kinaenda kutimia.
believe it, because it will come to pass. Whatever the Lord is speaking through the scriptures in your life,
Kile ambacho Mungu anasema kupitia kwa maandiko kuhusu maisha yako, ichukue, kimbia nayo, iamini, usiangalie hali.
take it, run with it, believe it. Don't look at circumstances. Look at what the life of Joseph.
Tazama maisha ya Yusufu.
One time he was in prison,
Wakati mmoja alikuwa katika jela, lakini hakufa moyo.
but he never gave up. One time he was in the pit, he never gave up.
Wakati mmoja alikuwa ndani ya shimo, lakini hakufa moyo.
One time he was a slave, he never gave up.
Wakati mmoja alikuwa ameshikwa, lakini hakufa moyo.
You may be in slavery today, but your God is not in slavery.
Unaweza kuwa katika utumwa leo, lakini Mungu wako hayuko katika utumwa.
You may be in need today, but the master over your life is not in need.
Unaweza kuwa katika hitaji siku ya lakini mkuu katika maisha yako hako na mahitaji.
Just believe in the name of the Lord.
Amini katika jina la Bwana.
Believe even the word of the prophets.
Amini katika jina la Mungu.
Whatever God is prophesying over your life, take it and run with it.
Kile ambacho Mungu ananena juu ya maisha yako, ichukue na ukimbie nao, kwa maana kile ambacho Mungu amesema lazima itatimia.
Because whatever God has said must come to pass. Friends, I want to tell you,
Marafiki, nataka kuambia ya kwamba utainuka tena, vile ambavyo mpira unagonga ukuta na kurudia tena.
you will bounce back. Just like the ball hits on the wall and it bounces back. The wall is so hard, but when you throw the ball over the wall, it will always come back.
Ukuta ni mgumu sana, lakini unapourushia mpira huwa unarudi tena.
I want to tell you, you will come back.
Nataka kuambia utainuka tena.
I want you to touch your chest and speak to yourself.
Nataka ujiguze kifua na ujinenee mwenyewe, jiambie mwenyewe ya kwamba nainuka tena, nainuka tena, nainuka tena katika jina la Yesu.
Tell yourself, I'll bounce back. I'll bounce back. I'll bounce back. In Jesus' name. Hallelujah.
Amen.
I want to give you another example.
Nataka kukupa mfano mwingine.
There is this man in the Bible.
Kuna huyu mtu katika Biblia,
Most of us have read about him.
wengi wetu tumesoma juu yake,
Most of us have heard about him.
wengi wetu tunamjua, tumemsikia.
He's a man called Job.
Ni mtu anaitwa Ayubu.
I want us to go to the book of Job.
Nataka tuende katika kitabu cha Ayubu.
I'll ask my interpreter to just read. Job chapter number 1. Remember, we are talking about bouncing back.
Kumbuka tunasema juu ya kuinuka tena,
Especially in this time of Corona,
haswa wakati huu wa janga la corona.
the devil intended to finish the church.
Shetani alikusudia kumaliza kanisa,
But I want to speak to my fellow pastors and servants of God who are listening,
lakini nataka kunena kwa watumishi ambao wanasikiza
that we are bouncing back stronger, mightier than even before.
ya kwamba tunainuka na nguvu tena zaidi.
I'll ask my sister to read from verse number 1. Just read Job chapter 1.
Kitabu cha Ayubu mlango wa kwanza 1.
Read through to verse 13 if you'll be able.
Biblia inasema palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na uelekevu, na mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Kisha walizaliwa kwake wana 7 na binti watatu. Mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani wengi sana. Basi hivyo mtu huyo alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote kwa upande wa mashariki. Nao wanawe huenda na kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku yake. Nao wakatuma na kuwaita maumbu yao watatu ili waje kula na kunywa pamoja nao. Basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Kisha akarauka na mapema asubuhi na kusongeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, humkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao.
Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. 6. Ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huko mno humo. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyu mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na uelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana uovu. Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukigo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo? Kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote aliyo nayo, naye atakukufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama, yote aliyo nayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi Shetani akatoka mbele ya uso wa Bwana.
Hallelujah.
Amen.
We have heard this story.
Tumeisikia hii hadithi.
I want you to just look at me as I talk.
Nataka tu unitazame tunapoongea.
Friends,
Marafiki,
it's not because you are bad.
si kwa sababu wewe ni mbaya,
It's not because you have sinned
si kwa sababu umetenda dhambi
that you are going through what you are going through.
ndio sababu unapitia kile ambacho unapitia.
Sometimes, whatever you are going through
Na wakati mwingine mambo ambayo unapitia
is a preparation of a testimony.
ni maandalizi ya ushuhuda.
The Bible says God had a testimony about Job.
Biblia inasema Mungu alikuwa na ushuhuda juu ya Ayubu.
Many times, when we have good things,
Mara nyingi wakati ambapo tuko na mambo mazuri ama vitu vizuri,
we love to tell people about them.
tunapenda kuambia watu juu ya hayo mambo.
When you buy a new item, you want to showcase it.
Unaponunua kitu kipya unataka kuonyesha mtu.
When you achieve something good, you want to testify to people.
Wakati ambapo unatimiza kitu fulani unataka kushuhudia watu.
It was the same with God.
Ilikuwa hivyo hivyo na Mungu,
Because we are created in the image and the likeness of God, if us as human beings, we can feel proud of our achievement,
kwa maana tumeumbwa kwa umbo wa Mungu. Kama sisi kama binadamu tunaweza kuhisi vyema juu ya watoto wetu, ni hivyo hivyo tu pia na Mungu.
it's also the same with God. So God had a desire to showcase what the achievement he had in Job.
Kwa hivyo Mungu alikuwa na tamaa ile ambayo alikuwa ametimiza kwa Ayubu.
And the Bible says there was a time when the sons of God were presenting themselves before him.
Na Biblia inasema kuna wakati ambapo wana wa Mungu walienda mbele ya Mungu,
And God was giving a testimony about a particular person who was called Job.
na Mungu alikuwa anatoa ushuhuda juu ya mtu fulani ambaye alikuwa anaitwa Ayubu,
And he was telling the group there, haven't you seen a man who is righteous like Job?
na alikuwa anawaambia watu pale, je, hamjaona huyu mtu ambaye ako na haki kama Ayubu?
Friends, I want to tell you something.
Marafiki, nataka kuambia jambo.
There are two places your name is always talked about.
Kuna mahali pawili ambapo jina lako linaongelelewa, upende usipende.
You whether like it or not, there are two places where your name is always talked about.
Kuna sehemu mbili ama mahali pawili ambapo jina lako linatajwa,
And your name is talked about in the kingdom of hell
na jina lako linatajwa katika ufalme wa kuzimu
and also in the kingdom of God.
na ufalme wa Mungu, na ufalme wa Shetani utanena juu yako, na pia vile vile Mungu na ufalme wako, na kila saa ataongea kukuhusu.
The kingdom of Satan will talk about you. And also God, and in his kingdom, he will always talk about you. So the question is this: what kind of conversation about you is happening in this kingdom?
Na swali ni hili, je, ni majadiliano gani kukuhusu ambayo yanaendelea katika falme hizi mbili?
In these two kingdoms, what kind of communication
Katika hizi falme mbili ni majadiliano gani ambayo inaendelea?
that is happening? Whatever that was happening in the kingdom
Kile ambacho kilikuwa kinatendeka katika ufalme
between the sons of God,
kwa ajili ya watoto wa Mungu,
Job was not aware.
Ayubu hakuwa anajua.
Job was not aware about what was happening.
Ayubu hakuwa anajua kile ambacho kilikuwa kinatendeka.
So you might be here
Labda unaweza kuwa mahali hapa
and things are working negatively.
na mambo yanatendeka kinyume.
Before you start reacting,
Kabla uanze kunung'unika,
you must be able to know
lazima ujue
what is the source
Ni nini mwanzo?
The devil was against the prosperity of Job.
Shetani alikuwa kinyume na kunawiri kwa Ayubu,
And he went to the kingdom of God with accusation.
na alienda katika ufalme wa Mungu akileta lawama.
Why?
Kwa nini?
He tried to hit Job.
Alitaka kuguza Ayubu.
How did he know that Job was surrounded?
Alijuaje kwamba Ayubu alikuwa amezungukwa?
It means he tried to reach to Job, but he did not succeed because God had protected Job.
Inamaanisha kwamba alijaribu kumfikia Ayubu lakini hakuweza, kwa maana Mungu alikuwa amemzingira.
And that's why now he went and told God,
Na ndiposa akaenda akaambia Mungu, kwa maana wewe umezunguka, umezingira Ayubu.
because you protected him. He knew that God had protected him.
Alijua kwamba Mungu amemlinda.
Church, I want to tell you, you may not understand, but the protection of God is upon your life.
Kanisa, nataka kuambia, unaweza kosa kuelewa, lakini ulinzi wa Mungu uko juu ya maisha yako.
It's only the time God will allow
Ni wakati tu Mungu ataruhusu
for Satan to reach you.
ya kwamba shetani akufikie.
If God will not allow,
Kama Mungu basi hataruhusu, hakuna kitu kitatendeka juu ya maisha yako.
nothing will happen in your life. And that's why I have this confidence.
Na ndio sababu niko na ujasiri huu,
Because God's hand is over your life,
kwa maana mkono wa Mungu uko juu ya maisha yako.
my friend will bounce back.
Rafiki yangu, utainuka tena.
It does not matter what you have lost.
Haijalishi ni nini ambacho umepoteza, kwa maana Mungu anahusika,
Because God is involved, you will bounce back.
utainuka tena.
It does not matter there is corona.
Haijalishi kama kuna janga la corona,
It does not matter you have a sickness.
haijalishi kama uko na magonjwa,
You have issues with your family.
haijalishi kama uko na mambo na jamii yako, utainuka tena, kwa maana Mungu amehusika.
You will bounce back because God is involved. Satan tried on his own.
Shetani alijaribu kwa njia yake mwenyewe, hakufaulu,
He could not succeed because the protection of God was upon Job.
kwa maana ulinzi wa Mungu ulikuwa juu ya Ayubu.
It's the time God told Satan,
Ni wakati ambapo Mungu aliambia shetani ya kwamba nimeruhusu,
I have allowed you. And the allowance that God gave Satan
na ruhusa ambayo Mungu alipea shetani ilikuwa na masharti.
was conditional. Praise be to God.
Amen.
It was not wholesale.
Haikuwa yote tu hivyo.
He told Satan, go and touch him, but dare not touch his soul.
Aliambia shetani, enda umguze, lakini usiguze moyo wake.
So anytime he tried even to kill Job,
Kwa hivyo kila wakati alijaribu kumuua Ayubu, hangefaulu, kwa maana Mungu alikuwa amelinda Ayubu.
he could not succeed because God was protecting Job. It came a time in chapter 3.
Ilikuja wakati
Let's go to chapter 3 of the book of Job.
katika mlango wa 3 Ayubu,
I want us to read verse 1.
tutasoma mstari wa kwanza
Then skip, go to verse 11.
afu tutasoma pia wa 11. Baada ya hayo Ayubu akafunua kinywa chake na kuilaani siku yake.
Job opened his mouth and even cursed the day of his birth.
Ayubu alifunua kinywa chake na kulaani siku ya kuzaliwa kwake.
Listen to verse 11.
Sikiza 11. Mbona sikufa mimi tokea mimbani? Mbona nisitoe roho hapo nilipotoka tumboni?
Job wanted to die.
Ayubu alitaka kukufa.
This man experienced the lowest moment of his life.
Huu mtu alipitia wakati wa chini katika maisha yake.
You who is listening to me, I don't know if you have gone that low.
Wewe ambao unanisikiza, sijui kama umefika hapo mahali pa chini kabisa.
He lost practically everything.
Ayubu alipoteza kila kitu,
And it was within a short span.
na ilikuwa tu kwa muda mfupi.
He lost all his children.
Alipoteza watoto wake wote,
He lost all his livelihood.
akapoteza uhai, vitu zake zote, maisha yake.
He himself was afflicted with sickness.
Maisha yake yalikuwa na magonjwa,
Sores and boils were all over.
kulikuwa na vidonda katika kila sehemu ya mwili wake.
You know, sometimes we read the scriptures
Wakati mwingine tunasoma maandiko
and we don't relate it with our lives today.
na tulinganishi na maisha yetu siku ya leo.
You can imagine during this cold season,
Unaweza fikiria wakati huu wa baridi
if you can have just one boil,
ukuwe tu na jipu moja,
how will you feel?
utahisi namna gani?
Just one.
Moja tu.
But the Bible says Job's body was full of boil and sores.
Lakini Biblia inasema mwili wa Ayubu ulikuwa na vidonda vingi sana.
He lost the desire to go on.
Alikata tamaa ya kuendelea,
He decided to die because things were not working his way.
alitamani afe, kwa maana mambo anaenenda vile ambavyo alitaka.
I don't know if I'm speaking to somebody that you might be at your lowest moment of life.
Sijui kama nanenea mtu. Unaweza kuwa wakati wako wa chini katika maisha.
Joseph was at the lowest moment of his life.
Yusufu alikuwa kwa wakati wake wa chini maishani.
But when you read through the scriptures, the Bible says the end of Joseph was greater.
Lakini unaposoma maandiko, Biblia inasema mwisho wa Yusufu ulikuwa mkuu.
And the people who wanted to destroy Joseph
Na wale ambao walitaka kuharibu Yusufu
were saved by Joseph.
waliokolewa na Yusufu.
The time came
Wakati uliwadia
when the dream was fulfilled.
ambapo ndoto ilitimia.
The Bible tells me
Biblia inaniambia
the people who hated to bow before him in the dream,
watu ambao walikataa kumwabudu wakati wa ndoto,
when Joseph was telling them about their dream,
wakati Yusufu alikuwa anawaambia juu ya ndoto yake,
the time came when they bowed down and worshipped him.
wakati ulifika ambao waliinama na kuabudu.
The time Joseph was at the lowest,
Wakati ambapo Yusufu alikuwa chini sana,
there is one thing that Joseph remained with.
kuna jambo moja ambalo Yusufu alibaki nalo.
He said,
Alisema hivi,
I cannot sin against my God.
sitatenda dhambi kinyume na Mungu wangu.
And when we read through the scriptures in the book of Job,
Tunaposoma maandiko kitabu cha Ayubu,
it came a time when the wife of Job said, you have become useless.
ilifika wakati mkewe Ayubu alisema kwamba hauna maana tena.
Maybe you are here
Labda uko mahali hapa
and people have talked about your negative life.
na watu wamenena juu ya maisha yako ambayo hayaendi vizuri.
Maybe people have even wished you to die.
Labda watu wametamani hata ufe.
You are nobody.
Wewe si mtu tena.
I want to tell you, you are nobody in their sight, but you are somebody in the eyes of God.
Ninataka kukuambia, ndio wewe si mtu machoni pake, lakini wewe ni mtu machoni pa Mungu.
Jesus was also despised.
Yesu pia alidharauliwa,
But the end result of Jesus, those who crucified him,
lakini mwisho wa Yesu, wale ambao walimsaliti
they wished they could not have done that.
walitamani ya kwamba wangefanya hivyo.
Friends, we are serving a God who will restore whatever the cankerworm has eaten, whatever the locust has eaten. God will bring a restoration in his own due time.
Tunatumikia Mungu ambaye ni wa urejesho, ambaye anarejesha kila kitu ambacho shetani alikuwa amechukua kwa wakati wake.
Joseph became a prime minister.
Yusufu alikuwa prime minister, waziri mkuu.
By the time he was in the pit,
Wakati ambapo alikuwa katika shimo, wakati ambapo alikuwa katika jela,
the time he was in prison, his world was crumbling.
mambo yake alikuwa anaenda mrama.
I am speaking to you who is listening.
Ninanena kwa mtu ambaye anasikiza siku ya leo.
Don't look at your circumstance today.
Usitazame hali zako leo.
Look at the God of circumstances.
Angalia Mungu ambaye ni wa hali.
Don't look at your condition today.
Usiangalie hali yako siku ya leo.
Look at the God of conditions.
Angalia Mungu ambaye anafanya katika hali zote.
You may not understand why God has allowed those things to happen.
Unaweza kosa kuelewa kwa nini Mungu ameruhusu hayo mambo yatendeke.
By the way, I want you to know this.
Na nataka ufahamu hivi.
Nothing will happen in your life if God is not involved.
Hakuna kitu kitatendeka katika maisha yako kama Mungu hajahusika.
Even if it's something that is evil,
Hata kama ni kitu ambacho kinaonekana cha sana, Mungu lazima atahusika.
God will be involved. If he says no, nothing will happen.
Akisema hapana, hakuna kitu kitatendeka.
So friends, I want you to know,
Kwa hivyo marafiki, nataka kuambia,
even the situation we are passing through in this world today of Corona,
hata hali ambayo unapitia wakati huu wa janga, Mungu alijua kuanzia mwanzo ya kwamba kutakuwa na janga hili na atafanya njia kwa ajili ya watu wake.
God was aware at the beginning that we'll have Corona and will make a way for his people. I want you to know, you might have lost a job.
Nataka ujue, unaweza kuwa umepoteza hata kazi yako.
To you, it took you by surprise.
Kwako ilikuchukua kwa mshangao,
But in the records book of God,
lakini katika mambo ya Mungu
he knew that such a time like this, you will not have a job.
alijua wakati kama huu hautakuwa na kazi.
Maybe you have lost your beloved one.
Labda umepoteza hata mpendwa wako,
To you, it's a surprise.
labda kwako inaonekana kushangaza na imekushtua, lakini kwa Mungu ni jambo la kuendelea.
And it's a shock. But to God, it's a process. It's a process.
When Joseph was in the pit, it was a process.
Mungu, Yusufu alipokuwa ndani ya shimo, Mungu alijua.
When he was being sold to the Egyptians, it was a process.
Alipouzwa kwa wana Misri, Mungu alijua.
When he entered into prison, it was a process.
Alipoingia katika jela, Mungu pia alijua.
Whatever you are passing through, it might be sickness.
Chochote ambacho unapitia, inaweza kuwa hata ni magonjwa.
You have tried to go to hospital.
Umejaribu kwenda hospitalini, umejaribu mambo mengi sana.
You have tried so many things. I want you to know today, God is involved and it's a process.
Nataka ujue siku ya leo ya kwamba Mungu anahusika na ni hatua.
When you will come out,
Wakati ambapo utapita ndani,
you'll be like a brick that is already baked, ready for use.
utakaa kama tofali ambayo unataka kutumika.
Hallelujah.
Amen.
I want us to go deeper a bit.
Nataka tuende ndani kiasi.
Hallelujah.
Amen.
The Bible says
Biblia inasema
in the book of Job,
katika kitabu cha Ayubu
chapter 14.
14.
Let's go there.
Wacha tuende hapo.
If you are there, read verse 7 through 9.
Kama uko tunasoma kuanzia 7 hadi 9. Biblia inasema kitabu cha Ayubu 14:7 hadi 9. Kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma. Ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani na shina lake kufa katika udongo, lakini kwa harufu ya maji utachipuka na kutoa matawi kama mche.
Hallelujah.
Amen.
Let me read in English. The Bible says, for there is hope for a tree, if it is cut down, that it will sprout again, and that its shoots will not cease. Job is speaking these words.
Ayubu ananena mambo haya na anasema kwamba
And he's saying, there is hope for a tree.
kuna matumaini ya mti,
If it's cut down,
ya kwamba ukikatwa tena
that it will sprout again.
utachipuka tena.
Friends, there is hope for a tree.
Marafiki, kuna matumaini ya mti.
You might be that tree that has been cut down.
Unaweza kuwa ni mti ambao umekatwa,
Maybe your income has been cut down.
labda fedha zako zimekatwa,
Maybe your finances have been cut down. All the avenues of resources have been cut down.
fedha zake hata mahali pa kupata fedha zimekatwa, familia yako imekatwa,
Your family has been cut down. Those things that you valued, they are no more.
mambo ambayo muhimu kwako hakuna.
Where you are running for shelter,
Pale ambapo unakimbilia usalama, pale ambapo unakimbilia kujificha,
where you are running for cover, it has been cut.
yamekatwa yote.
But the Bible says,
Lakini Biblia inasema
there is hope for a tree.
kuna tumaini kwa mti.
You might be that tree that has been cut.
Unaweza kuwa wewe ni ule mti ambao umekatwa, lakini Ayubu anasema vile ambavyo mti nimekatwa, nimepoteza kila kitu, nimepoteza wana wangu, nimepoteza utajiri wangu, nimepoteza hata afya yangu, lakini kuna matumaini kwa mti ambao umekatwa.
But Job is saying, as a tree, I have been cut down. I have lost everything. I have lost my sons and daughters. I have lost my riches. I have lost even my health. But there is hope for a tree that has been cut. There is hope for you, my brother.
Kuna matumaini kwako ndugu yangu, kuna matumaini kwako dada yangu, hata kama umekatwa, kuna matumaini kwako.
There is hope for you, my sister. Even though you have been cut, there is hope for you. The Bible says,
Biblia inasema,
and that there is shoots that will not cease, though its roots grow old in the earth, and its stump dies in the soil, yet at the scent of water it will bud and put out branches like a young plant.
amen,
God is in a process of making you.
Mungu ako katika hali ya kutengeneza.
When you cut a tree,
Unapoukata mti,
if it was old enough
kama ulikuwa umezeeka sana
and it was not giving forth fruits,
na haukuwa unatoa hata matunda, na uukate
and you cut it, and then it starts sprouting again, when you look at this tree,
na uanze kumea tena, unapotazama huu mti
it will be like a new one.
utaonekana kama mti mpya.
And this is what happened to Job.
Na hivi ndivyo ilivyotendekea Ayubu, hivi ndivyo ilivyotendekea Yusufu.
This is what happened with Joseph. The time he was budding,
Wakati ambapo alikuwa anatoa tena mti unachipuka tena, Ilikuwa mpya, ilikuwa mpya.
it was new. It was new. Friends, I want to tell you, you will bounce back in the mighty name of Jesus.
Marafiki, nataka kuambia ya kwamba unaenda kuinuka tena katika jina la Yesu, ya kwamba unainuka tena, utatembea tena katika jina la Yesu.
You will rise up again. You will walk again in the name of Jesus. I remember the story of Lazarus.
Nakumbuka hadithi ya Lazaro.
Lazarus died and was buried.
Lazaro alikufa na akazikwa.
Many people are looking at you that you are dead and buried.
Labda watu wanakutazama ya kwamba umekufa ukazikwa, lakini kile ambacho najua ya kwamba kutakuja wakati ambao utafufuka tena na watu
But one thing I know, it will come a time when you will resurrect and people will behold and see the goodness of the Lord.
wataona ukuu wa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Because God loves us.
Kwa maana Mungu anatupenda
Even though we walk through the shadow of the valley of death,
hata kama tunapita katika uvuli wa mauti,
God is with us.
ya kwamba Mungu ako pamoja nasi.
His rod and his staff will comfort us.
Fimbo yake itatuweka, itatufariji.
Going through the valley of shadow of death is not easy.
Kupitia katika uvuli wa mauti sio jambo rahisi.
Ask Job, will tell you.
Uliza Ayubu atakwambia.
Ask Joseph, will tell you.
Uliza Yusufu atakwambia.
Going through the valley of the shadow of death is not true.
Kupitia katika uvuli wa mauti sio jambo rahisi.
It's not easy. It's not easy.
Sio rahisi.
You come to me and say, brother, I understand. You may not understand.
Unakuja kwangu niambia kwamba ndugu utaelewa, utakosa kuelewa.
People will come and tell me, I understand. You may not understand my situation.
Watu watakwambia kwamba naelewa, hutaelewa hali yangu.
But God understands our situation.
Lakini Mungu peke yake anaelewa hali yetu.
I want to tell somebody, there is hope for a tree that has been cut, that it will sprout again.
Ninataka kuambia mtu ya kwamba kuna tumaini kwa mtu ambao umekatwa, ya kwamba utachipuka tena, utachipuka tena.
It will sprout again. This ministry will sprout again.
Huduma haitainuka tena, familia zetu zitainuka tena, biashara zetu zitainuka tena, watoto wetu watainuka tena, kwa maana kuna tumaini.
Our families will sprout again. Our businesses will sprout again. Our children will sprout again. Because there is hope. Hallelujah.
Amen.
People may not understand.
Watu watakosa kuelewa,
But I want to tell you,
lakini nataka kuambia
with God,
kwa Mungu yote yanawezekana.
all things are possible. With God, all things are possible.
Kwa Mungu yote yanawezekana.
Those things that seems not possible with men.
Yale ambayo yanaonekana kwa macho yetu hayawezekani.
I look at the first one, another person in the Bible
Naona mtu mwingine katika Biblia ambaye alipitia wakati mgumu, na huyu ni Ibrahim na Sara.
who went through hard times. And this is Abraham and Sarai. Things were not good.
Mambo hayakuwa mazuri, mambo hayakuwa mazuri, na watu waliwadharau.
Things were not good. And people despised them. But there is one thing I know.
Lakini kuna jambo ambalo najua,
There is hope for a tree that has been cut.
kuna tumaini kwa mti ambao umekatwa.
Praise be to God.
Amen.
When the time came,
Wakati ulipofika,
even Sarah herself could not believe it.
hata Sara mwenyewe hakuamini.
The time of visitation, when the angel was visiting Sarai and was speaking the words of hope, Sarah could not believe.
Wakati wa kutembelewa, malaika walipotembelea Sarai na alikuwa ananena neno la tumaini, Sara hakuamini.
The Bible says she started laughing.
Biblia inasema alianza kucheka, lakini wakati ilitimia alisema
But when it came to pass, she said, God, for sure,
ya kwamba Mungu hakika wewe ni mwaminifu.
you are faithful. God is faithful.
Mungu ni mwaminifu.
Friends, God is faithful.
Marafiki, Mungu ni mwaminifu.
Let's just believe him.
Wacha tumwamini tu, wacha tuweke tumaini yetu kwake.
Let us put our hope in him. The Bible says there is hope for a tree.
Biblia inasema kuna tumaini kwa mti, kuna tumaini kwa mti.
There is hope for a tree. And the person that was giving this testimony was the same person who was going through this hard time.
Na mtu ambaye alikuwa anatoa ushuhuda huu ni mtu huyo huyo ambaye alikuwa anapitia wakati mgumu.
The friends of Job
Marafiki wa Ayubu
started making stories.
walianza kutengeneza hadithi,
Just like your friends and my friends will start making stories.
vile ambavyo marafiki zako na marafiki zangu wataanza kutengeneza hadithi kuhusu.
They told him, maybe you have sinned against God.
Walimwambia, labda umetenda dhambi kinyume na Mungu,
That's why God is inflicting with you this pain.
ndio sababu Mungu anakuwekea uchungu huu wote.
They could not understand.
Hawakuelewa.
Friends will not understand.
Marafiki watakosa kuelewa, jamii yako inaweza kosa kuelewa,
Your relatives will not understand. Because this is a process between you and God.
kwa maana hii ni hatua kati yako na Mungu.
He is molding you. He is preparing you for himself.
Anakutengeneza, anakuandaa kwa ajili yake mwenyewe.
When the friends could not understand,
Wakati marafiki walikosa kuelewa,
they decided to come and just comfort him,
waliamua kuja na kumfariji,
saying, oh, we are crying with you.
wakimwambia kwamba tunalia pamoja nawe, wakimwambia tuko pamoja kwa haya.
We are together in this. But when they leave going back home,
Lakini wakati wanaenda kwao nyumbani, wanaanza kucheka tena.
they start laughing. Kalikuwa kanajifanya. But I want to tell you, when you believe God,
Lakini nataka kuambia, unapomwamini Mungu,
He will come in the right time.
atakuja kwa wakati unaofaa
And He will turn around your tears.
Atabadilisha machozi yako.
Hallelujah.
Amen.
He will turn around your tears.
Atabadilisha machozi yako.
The Bible says, He has appointed me
Biblia inasema ameniinua mimi, amenichagua mimi ya kwamba nikanene ujumbe unaokubalika, kutangaza tumaini kwa wale ambao wamekosa tumaini.
to preach an acceptable year, to declare hope to the hopeless. These are the words of Jesus.
Haya ni maneno ya Yesu,
To bring around a turnaround.
kuleta mabadiliko.
Hallelujah.
Amen.
You might be here.
Unaweza kuwa mahali hapa,
Your heart is sinking.
roho yako iko chini sana,
You feel as if God has left you.
unahisi ya kwamba ni kama Mungu amekuacha.
The Lord was with Joseph,
Mungu alikuwa pamoja na Yusufu
and he prospered him.
na alimuinua,
And he lived in the house of Egyptian master.
na aliishi katika nyumba ya mfalme wa Misri.
Hallelujah.
Amen.
But when I look at what was happening with Joseph,
Lakini napotazama kile ambacho kilikuwa kinatendeka na Yusufu,
that after overcoming one temptation,
baada ya kushinda jaribio la kwanza, kulikuwa na lingine tena,
there was also another one. There was also another one.
kulikuwa na lingine tena.
But one thing that was consistent,
Lakini jambo moja ambalo lilikuwa la kuendelea, ya kwamba hakukufa moyo.
that he never gave up. Do not be persuaded by people to give up your faith.
Usishawishike na watu kushushwa moyo kwa imani yako.
Do not be convinced to leave your God
Usishawishike kumwacha Mungu wako kwa ajili ya hali.
because of the circumstance. My question is, are you just waiting for your situation to change?
Swali langu ni hili: je, unangojea hali yako kubadilika
Or you are making the most out of it?
ama unafanya mambo makuu kupitia katika hiyo hali?
One thing that I've realized,
Kitu kimoja ambacho nimegundua,
one part of being able to bounce back is this,
sehemu moja ya kufanya ukainuka tena ni hii:
is being in a position or willing to do the best where you are right there.
kuwa katika hali ya kutamani kufanya zaidi mahali ambapo uko sasa.
The process of bouncing back,
Hatua ya kuinuka tena,
you must be willing
lazima ukuwe na hamu na ukuwe tayari
and ready to do your best
kufanya kile ambacho unaweza zaidi katika hali ambayo unapitia sasa hivi.
in your current situation. When you are in that situation that is awful,
Wakati ambapo uko katika hali hii ambayo ni ngumu,
do your best
fanya jitihada ambayo ni ya juu wakati ambapo uko katika hiyo hali.
while you are there. But the problem with the church and most of us is this.
Lakini shida na kanisa na wengi wetu hapa,
We are waiting for the situation to change.
tunangojea hali ibadilike.
Don't wait for the situation to change.
Usingojee hali ibadilike.
Do your best in that situation.
Fanya kile ambacho unaweza zaidi katika hiyo hali.
Joseph never waited for the situation to change.
Yusufu hakungojea hali ibadilike.
When he was in the prison, he continued dreaming and giving the people who were in the prison.
Wakati ambapo alikuwa katika jela, aliendelea kuota akiwafafanulia watu ndoto.
And when he was giving those dreams and the interpretation in the prison, he was doing the best in the situation he was until he was appointed the officer in charge of the prison.
Na wakati alikuwa anapeana ndoto na kufafanua, alikuwa anatenda zaidi katika hali ambayo alikuwa ndani, na hata akachaguliwa mkuu katika ile jela.
When he was in the house of Potiphar, he did the best in that situation.
Wakati alikuwa katika nyumba ya Potifa, alifanya jambo ambalo ni kuu katika hiyo hali.
The problem with most of us, we sit down and start whining and whining.
Shida na wengi wetu tunaketi chini na tunaanza kulia, tunaanza kulalamika, tunaanza kunung'unika, tunaanza kulaani Mungu.
We start complaining. We start murmuring. We start cursing God. Job was in the same situation.
Ayubu alikuwa katika hiyo hali.
The wife told Job,
Bibi yake akamwambia,
just curse this God and die.
wewe laani tu huyu Mungu na ufe.
But Job did the best
Lakini Ayubu alifanya kile ni kuu zaidi
in that situation.
katika hiyo hali.
And that's why he stood up and said,
Na ndiposa aliamka akasema, kuna tumaini kwa mti ambao umekatwa, ya kwamba utachipuka tena.
there is hope for a tree that has been cut, that it will sprout again. He made use of the situation.
Alifanyia hiyo hali jambo.
What are you doing in your situation?
Je, ni nini unafanyia hali ambayo unapitia?
When you are going through hard time,
Wakati ambapo unapitia hali ngumu, Usikufe moyo.
don't give up. Do your best in that situation.
Fanya kile ambacho ni bora zaidi katika hiyo hali.
If it's prayer, pray.
Kama ni maombi, omba.
If you're reading the Bible, read.
Kama ni kusoma Biblia, soma.
If you're trying your best level of making use of your situation, do it.
Kama ni kufanya jambo kuu kwa ajili ya hali yako, fanya.
We might think if we honor the Lord and do the right thing, we will escape hardship.
Tunaweza fikiria kwamba tukiheshimu Mungu na tufanye mambo yanayofaa tutatoroka hali ngumu.
Hardships are for those who do wrong. We may think like that.
Mambo magumu tunaweza fikiria ni watu ambao wanatenda mambo mabaya.
We may also think that we are being punished or corrected for bad behavior.
Tunaweza fikiria pia tunakosolewa kwa ajili ya mambo mabaya ambayo tumetenda.
But in this case of people like Job and Joseph,
Lakini katika hii hali, kwa hawa watu kama Ayubu na Yosefu na haswa Yesu Kristo,
and especially Jesus Christ, we see that God allows hardship to come to those who are doing the right thing.
tunaelewa kwamba Mungu anaruhusu hali ngumu ikuje kwa wale ambao wanafanya mambo yaliyo bora.
God allows hardship
Mungu anaruhusu mambo magumu
so that he can prepare you for the next level.
ili akuandae kwa hatua nyingine.
God may deny you money
Mungu anaweza kukosa kupatia fedha wakati huu ili akuandae kwa ajili ya fedha nyingi.
right now to prepare you for big money. God may inflict you with pain,
Mungu anaweza weka uchungu ndani yako, ugonjwa,
sickness, preparing you so that you can be able to know how to handle people who are sick.
kukuandaa ili ukapate kusaidia watu ambao ni wagonjwa.
Hallelujah.
Amen.
God may deny you something
Mungu anaweza kunyima kitu fulani
so that when he gives you, you will appreciate it.
ili wakati ambapo atakupa utashukuru.
You know, it's only the person who has bought something that knows the value of that thing.
Unajua ni mtu tu ambaye amenunua kitu anajua gharama yake.
But the rest of us,
Lakini sisi sote
we may misuse those things.
tunaweza tumia hicho kitu kwa njia isiyofaa.
Like, you
Kama unajua,
may enter in somebody's house
unaweza ingia katika nyumba ya mpendwa fulani
and he has bought his carpet.
na amenunua kapeti yake vizuri,
It's in the house, he knows the cost.
iko katika nyumba yake, yeye anajua gharama yake
And he knows what it costs him or her to even to wash it.
na anajua ni gharama gani anapitia ili kuiosha.
But you who has come in, because you don't understand,
Lakini wewe kama mgeni ambaye umekuja, kwa maana huelewi,
you will just step on that carpet.
utatembea tu na viatu zako ukikanyaga.
But the day you will get yours
Lakini siku ambayo utapata yako
and see somebody stepping on it,
na uone mtu akikanyaga, basi utagundua nini ambacho nasema.
then you will realize, what am I saying? God allows some things in our life
Mungu anaruhusu mambo mengine katika maisha yetu
to happen because he's preparing us for greatness.
kutendeka, kwa maana anatuandaa kwa ukuu.
I am sure that we will bounce back stronger and mightier and better.
Nina hakika kwamba tutainuka tena kwa njia iliyo kuu na bora zaidi.
Hallelujah.
Amen.
Bouncing back also is seeing we have what it takes to bounce back from hardship.
Kuinuka tena ni kuona ya kwamba tuko na kile ambacho kinahusisha ili kuinuka katika hali ngumu.
There are people who do not bounce back,
Kuna watu ambao hawainuki,
but I want you to bounce back.
lakini mimi nataka uinuke tena.
The only people who will bounce back, they have what it takes to bounce back.
Watu pekee ambao watainuka wako na kile ambacho kitawawezesha kuinuka.
And what do they have?
Je, ni nini ambacho wako nacho?
They have God.
Wako na Mungu.
If Joseph bounced back because of God, if Job bounced back because of God, if Lazarus bounced back because of God, if Jesus bounced back because of God, and God has not changed, you will also bounce back.
Kama Yusufu aliinuka tena kwa ajili ya Mungu, kama Ayubu aliinuka tena kwa ajili ya Mungu, kama Lazaro aliinuka tena kwa ajili ya Mungu, kama Yesu aliinuka tena kwa ajili ya Mungu, na Mungu hatabadilika, pia wewe utainuka tena.
You must have what it takes for you to bounce back.
Lazima ukuwe na kile ambacho kinatakikana ili ukapata kuinuka tena.
And what does it take?
Na nini inatakikana?
Your righteousness,
Uhaki wako,
your faith,
imani yako na kile ambacho kuvumilia.
and your resilience. You must be resilient
Unafaa ukuwe mtu wa kuvumilia ili ukapate kuinuka tena.
for you to bounce back.
When God was moving the children of Israel from Egypt,
Wakati ambapo Mungu alikuwa anatoa wana wa Israeli kutoka Misri,
the intention of God was to take the whole group of people to a promised land.
makusudi ya Mungu ilikuwa kuchukua hao watu wote kwa nchi ya ahadi.
But they never all entered the promised land.
Lakini si wote waliingia katika nchi ya ahadi.
It's only those who had what it takes
Ni wale tu peke yao, wale ambao walikuwa na kile ambacho kilifaa ili kuinuka tena, waliingia Kanaani.
to bounce back that entered Canaan. My brother, my sister, what does it take to bounce back?
Ndugu yangu, dada yangu, je, ni nini ambayo inatakikana ili ukapate kuinuka tena?
Your righteousness, your faithfulness, and your zealousness.
Utakatifu wako, imani yako na kuvumilia kwako.
You must be zealous to the things of God.
Lazima ukuwe na bidii katika kazi ya Mungu.
Never give up.
Usikufe moyo.
I'm imagining today, let's be realistic.
Ninafikiria siku ya leo, wacha tufikirie tu
With the society we are living today,
na jamii ambayo tunaishi nayo siku hizi.
I want you to look at the society we have today.
Nataka tufikirie juu ya jamii ambayo tuko nayo siku hizi.
Joseph being a young man,
Yusufu akiwa kijana mdogo,
being confronted with a sugar mommy.
akiwekwa pale na yule bibi ya Potifa.
If it were today,
Kama ingekuwa siku za leo, nini ambacho kingetendeka?
what will have happened? We call the wife of Potiphar, but today we call them sugar mummies. They are there.
Wako hata sasa hivi.
If it was today,
Kama ingekuwa leo,
confronted with the same situation that Joseph got,
ingepatikana katika ile hali ya Yusufu alikuwa ndani, nini ambacho kingetendeka?
what will have happened? They will say it is a jackpot.
Nisema ameangukia.
Anaongea anasema na wewe ni mpumbavu, umelalia masikio, we unakimbilia hiyo. But it will take righteousness to bounce back.
Lakini itachukua utakatifu ili ukainuke tena.
During this period of hardship,
Wakati huu ambao tunapitia hali ngumu,
it will take the zealousness of people to bounce back.
itachukua bidii ya watu kuinuka tena.
Every time Joseph got knocked down,
Kila wakati Yusufu,
was knocked down,
wakati ambapo alishushwa chini,
he got up and continued to shine.
aliinuka tena na akang'ara.
And part of the impression he made to those who was around him
Na kile ambacho alidhihirisha kwa wale ambao walikuwa wamemzunguka
was his resilienceness.
ni ile uvumilivu wake.
He was desperate to do good.
Alikuwa na haja sana ya kufanya mema.
When we bounce back and the people see us deal with our hardship
Wakati ambapo tunainuka tena na watu wanaona vile ambavyo tunashughulikia hali zetu katika njia ya uungu,
in a godly way, it makes an impression.
inafanya mabadiliko.
It will make an impression.
Inafanya mabadiliko.
Friends,
Marafiki,
we must bounce back.
lazima tuinuke tena.
I want you to look at your situation.
Nataka uangalie hali yako.
Look at what has afflicted you.
Angalia kile ambacho kimekushusha chini.
We will bounce back.
Tutainuka tena.
I want us to have a time of prayer.
Nataka tukuwe na wakati wa maombi.
I want you to look at your situation.
Nataka tu utafakari hali yako.
Joseph was in that situation.
Yusufu alikuwa katika hiyo hali.
Lazarus was in that situation.
Lazaro alikuwa katika hiyo hali.
Jesus himself was in that situation.
Yesu mwenyewe alikuwa katika hiyo hali.
Until he said, remove this cup from me.
Hadi akasema, niondolee hiki kikombe.
But what did Jesus do that we are not doing today?
Lakini Yesu alifanya nini ambacho hatufanyi leo?
What did Joseph do that we are not doing today?
Ni nini ambacho Yusufu alifanya ambacho hatufanyi siku ya leo?
What is this that Job did
Ni nini hiki ambacho Ayubu alifanya ambacho hatufanyi siku ya leo?
that we are not doing today? Church, we are bouncing back.
Kanisa tunainuka tena.
Our family is getting back again.
Familia yetu inainuka tena.
Our business are getting back into position.
Biashara zetu zinainuka tena katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Because God has spoken and he is not a liar.
Kwa maana Mungu amenena na yeye si muongo.
Whatever he has promised us must come to pass in the mighty name of Jesus.
Kila ambacho ametuahidi lazima kitimie katika jina la Yesu.
Because we serve a living God.
Kwa maana tunatumikia Mungu anaishi.
In the book of Job, as I finish,
Katika kitabu cha Ayubu tunapomalizia
the last chapter. Let's go together. The last chapter, verse number 10. That is chapter 42.
10 nasema
We serve a God of restoration.
tunatumikia Mungu wa urejesho.
Read. Verse 10.
Biblia inasema kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea marafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza.
Continue, continue.
Ndipo akamwendea nduguze wote waume kwa wake, nao wote waliojuana naye hapo zamani wakala chakula pamoja naye katika nyumba yake. Nao wakamlilia na kumtuza moyo katika habari za huo uovu wote Bwana aliouleta juu yake. Kila mtu akampa kipande cha fedha na pete ya dhahabu kila mmoja.
Yes, read verse 12, then we close.
Basi hivyo Bwana akaubarikia huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake. Naye alikuwa na kondoo 14,000 na ngamia 6,000 na jozi za ng'ombe 1,000 na punda wake 1,000.
Is that not bouncing back?
Je, hiyo si kuinuka tena?
The time this man lost everything,
Wakati ambapo Ayubu alipoteza kila kitu, ilionekana ni kama ulikuwa mwisho wake.
it seems that's the end of Job. He was living a desperate life.
Alikuwa anaishi maisha ambayo ni ya kuhuzunisha.
But God we serve.
Lakini Mungu ambaye tunatumikia, Mungu ambaye tunatumikia, rafiki, Mungu ambaye tunatumikia ni Mungu mwaminifu.
Hallelujah, hallelujah. The God we serve. Friends, the God we serve is a faithful God. He will not let us go.
Hata tuacha tuende,
Even though we go through the valley of the shadow of death, He will be with us.
hata kama tunapitia katika uvuli wa mauti, hatakuwa pamoja nasi.
He is the Alpha and the Omega.
Yeye ni mwanzo na mwisho.
He is the beginning and the end.
Yeye ni mwanzo na mwisho.
He is the same yesterday, today, and forevermore.
Yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele.
He is a God who changes not.
Yeye ni Mungu ambaye habadiliki.
The Bible says, the verse that we have read, and the Lord restored the fortune of Job when he had prayed for his friend.
Biblia inasema kifungu ambacho tumesoma,
And the Lord gave Job twice as much as he had before.
na Mungu alimpa Ayubu maradufu kile ambacho alikuwa nacho kablaye.
It was a process.
Hii ilikuwa hatua fulani.
God intended to bless Job times 2.
Mungu aliamua kumbariki Ayubu mara mbili, na haikuja tu hivyo.
But it did not just come like that. He allowed the devil.
Aliruhusu shetani.
Friends, sometimes the devil is so thick he cannot understand the plans of God.
Wakati mwingine shetani mjinga hawezi elewa siri za Mungu.
And I want to tell you an example here.
Na nataka kuambia mfano hapa.
When the devil was gearing up to finish Job,
Wakati ambapo shetani alikuwa anajipa kwenda kumaliza Ayubu, Mungu alikuwa na mpango kwa ajili ya Ayubu.
God had a plan for Job. God wanted to bless Job times 2.
Mungu alitaka kubariki Ayubu mara mbili, na alitafuta njia ya kumbariki.
And he was looking for a way to bless him. And the only way to bless Job was to allow the devil to take away these other things so that he can bring the new things.
Na njia tu ya kubariki Ayubu ni kuruhusu shetani kuchukua kila kitu ambacho alikuwa nacho ili akalete vitu mpya, vitu ambavyo unafikiri vimeenda.
Those things that you think have gone, God wants to bless you double.
Mungu anataka kubariki maradufu, na anataka kupitia kwa hali ili akapate kubariki.
And he is going to use the circumstance so that he can bless you. Am I talking to somebody?
Je, nanena na basi tunainuka tena.
We are bouncing back. Whether the devil likes it or not, we are bouncing back.
Shetani apende asipende, tunainuka tena na turudi vile ambavyo tulikuwa.
And we are not coming the way we were. We will come in doubles. We will increase.
Tunakuja maradufu, tunainuka, tunainuka tena, tunaongezeka tena, kwa maana tunamtumikia Mungu anaishi.
We will increase because we serve a living God. We are going to overcome. We are overcomers. Whether the devil likes it, we are going to overcome.
Tunainuka tena, shetani apende asipende, tunaenda kushinda katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, we will get what we lost. We will get what we lost because we are serving a God who is living.
Tunachukua kile ambacho tumepoteza, tunachukua kile ambacho tumepoteza, kwa maana tunamtumikia Mungu anaishi.
Am I talking to somebody?
Amen.
God has blessed Job,
Mungu amebariki Ayubu, sina ile ambayo alikuwa nayo.
not with what he had. The Bible says the daughters of Job who came after the loss were so beautiful.
Biblia inasema binti za Ayubu ambao alikuja baada ya kupoteza walikuwa warembo zaidi,
And one of them were called Jemima.
na mmoja wao aliitwa Jemima.
Kezia was there.
Kezia alikuwa pale na walikuwa warembo zaidi.
And they were so beautiful. In other words,
Na kwa maneno mengine, kila ambacho uko nacho wakati huu si kirembo zaidi.
what you have is not so beautiful. I don't know if somebody is getting it.
Sijui kama kuna mtu anapata kila ambacho uko nacho siku ya leo si bora zaidi.
Whatever you have right now is not beautiful. What you have lost was not good enough.
Kila ambacho ulipoteza si kwa bora zaidi.
God wants to give you the better.
Mungu anaenda kupatia chema zaidi.
God wants to give you the best.
Mungu anataka kupatia chema zaidi, na ili akupe kile, lazima achukue kile kibaya ili akapate kubariki katika jina la Yesu.
And for him to give you the best, he must take away the worst so that he can bless you in the name of Jesus. He must force you to go through the process.
Lazima upitie katika hiyo hali.
Am I talking to somebody?
Je, nanena na mtu?
Kezia is coming.
Kezia anakuja, Jemima yuaja, na ili Kezia akuje, yule wengine lazima wafe.
Jemima is coming. And for Kezia to come, the first daughters must die. The first things must go.
Zile za kwanza lazima zife, ili ikatengeneze sehemu kwa ajili ya mazuri, ikatengeneze sehemu kwa ajili ya mazuri.
Create room for the best. To create room for the better. We are bouncing back. We are bouncing back.
Tunainuka tena, tunainuka tena, tunainuka tena.
We are bouncing back. Whatever that we lost is coming in doubles.
Kila ambacho tulipoteza inakuja maradufu katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. I know I will be better than I am today.
Ninajua kwamba nitakuwa bora zaidi vile nilivyo sasa, kwa maana natumikia Mungu wa peana mahitaji.
Because I serve a God of provision. The time the devil thought that he has finished with Jesus,
Wakati ambapo shetani alifikiria amemalizana na Yesu, ilikuwa tu kwa muda mchache
it was only for a time where the devil was celebrating.
ambapo shetani alikuwa anasherehekea.
But on the third day, the Bible says on the third day, on the third day, hell could not hold him.
Lakini siku ya tatu, Biblia inasema siku ya tatu, siku ya tatu kuzimu haitamgusa tena, kaburi haitamshika tena, kwa maana fursa ya pili.
The grave could not hold him. Because of the second chance. The Bible says he rose again.
Biblia inasema aliinuka tena.
I'm talking to somebody here.
Na nena na mtu hapa, saa hizi unaweza kuwa chini, lakini natabiri katika maisha yako ya kwamba unaenda kuinuka tena, na watu wanaenda kuona na wapeana kwa Mungu, kwa maana tunamtumikia Mungu anaishi.
Today you might be down, but I'm prophesying in your life that you'll rise again and the people will see and give glory to God because we serve a living God. Hallelujah.
Amen.
When Jesus rose again, the Bible says he became more powerful.
Wakati ambapo Yesu alifufuka, Biblia inasema alikuwa na nguvu zaidi.
He is powerful, seated on the right hand of the Father.
Ako na nguvu zaidi, amekaa katika mkono wa kuume wa Bwana, na shetani hawezi mgusa tena.
And the devil cannot dare touch him. And because of that, we use his name.
Na kwa ajili ya hayo tunatumia jina lake katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, demons fly away. In the name of Jesus, healing come on our way.
Shetani mapepo yanatoroka, uponyaji unapatikana.
Before that,
Amen. Kabla ya hayo hatukuwa tumepewa hilo jina, lakini wakati alikufa na siku ya tatu akafufuka tena, akawa na nguvu zaidi, na kupitia kwa damu yake tumeponywa, kupitia kwa damu yake tumeokolewa, kupitia kwa damu yake tumewekwa huru.
we were not given this name. But when he died, and on the third day he rose again, he became so powerful. And by his blood, we are healed. By his blood, we are saved. By his blood, we are set free. So God will allow things
Kwa hivyo Mungu ataruhusu mambo
to bring better things.
kuleta mambo mazuri.
The blood of Jesus was supposed to be shed
Damu ya Yesu ilikuwa lazima imwagike ili tukaokolewe.
for us to be saved. So there are things must happen in your life
Kwa hivyo kuna mambo lazima yatendeke katika maisha yako kwa ajili ya utukufu wa Mungu kaonekane.
for the glory of God to be seen. Am I speaking to somebody?
Je, nanena na mtu?
I want you to stand on your feet.
Nataka uinuke kwa miguu yako.
I want to pray with the people here.
Nataka kuomba na watu hapa.
I feel in my spirit that God is going to lift us again.
Ninahisi katika roho ya kwamba Mungu anaenda kutuinua mara tena.
It does not matter what has happened.
Haijalishi nini ambacho kimetendeka.
The Bible says, verse number 11 of the book of Job 42.
Biblia inasema 42:11,
Then came to him all his brothers and sisters and all who had known him before, and ate bread with him in his house. And they showed him sympathy and comforted him for all the evil and the Lord God brought upon him. And each of them gave him a piece of money and a ring of gold. Look at what God is doing. When God is going to lift you up, he will cause your enemies to come back to you.
tazama kile ambacho Mungu anasema. Wakati ambapo Mungu anaenda kuinua, atafanya maadui wako wakurudie.
He'll cause people to come to you. Your sisters will come.
Atafanya watu wakurudie. Dada zako atakurudia.
He will command them to come. And when they come, they'll not just come.
Atawaamrisha kurudie. Na wakati ambapo arudi, hatakuja bure.
They'll come with something. They'll carry present for you.
Watakuja na kitu, watabeba zawadi, watakuja na fedha.
They'll carry money for you. The Bible says God commanded them to bring riches.
Biblia inasema Mungu aliwaamrisha wakaleta utajiri, wakaleta utajiri, wakaleta utajiri.
To bring riches. To bring riches. I want to speak to somebody that God is commanding people to come your way.
Nataka kunena na mtu ya kwamba anaamrisha watu wakuje kwako, na hatakuja mikono tupu.
And they will not come empty-handed. They'll come with blessing.
Watakuja na baraka, watakuja kubariki, watakuja kutuliza, watakuja kuhurumia na watakubariki, kwa maana wewe ni mbarikiwa wa Mungu.
They'll come to bless you. They'll come to comfort you. They'll come to sympathize with you. And they will bless you because you are blessed of God. We are bouncing back. We are bouncing back.
Tunainuka tena, tunainuka tena, kwa maana Mungu amenena, anaenda kutimiza.
Because God has spoken it. He's going to fulfill it. He's giving us sons.
Anatupatia wana, anatupatia mabinti, anatupatia fedha, anatupatia fursa katika jina la Yesu.
He's giving us daughters. He's giving us money. He's giving us opportunities. In the mighty name of Jesus. I want us to pray together
Nataka tuombe pamoja
before we say bye to those who are watching us.
kabla tuwaage wale ambao wanatutazama.
If you're here and you're watching me from wherever you're watching, I want to pray with you.
Kama uko mahali hapa na unatazama mahali ambapo ulipo,
Just lift up your hand. Let's lift up our hands together with those who are watching us.
wacha tuinue tu mikono yetu pamoja na wale ambao wanatutazama.
Heavenly Father, in the name of Jesus, we are bouncing back in the mighty name of Jesus.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunainuka tena katika jina la Yesu.
I want to pray for every hand that's lifted.
Nataka kuomba kwa ajili ya mmoja ambaye ameinua mkono.
I may not understand the situation they are going through, but understand the God we serve.
Naweza kosa kuelewa hali ambayo wanapitia, lakini naamini Mungu ambaye tunatumikia.
I pray in the name of Jesus that each and every one that has listened to this word, Father, you are blessing them.
Ninaomba katika jina la Yesu ya kwamba kila mmoja ambaye amesikiza neno hili, ya kwamba
You are bringing restoration in their life.
Unaleta urejesho katika maisha yao, unaiponya magonjwa yake, wanainuka tena
Father, you are healing their diseases. And they are bouncing back mightier, healthier, and blessed.
na nguvu tena na wamebarikiwa katika jina la Yesu.
In Jesus' name. And let the church say amen.
Na wacha kanisa likaseme amen.
And let the church say amen.
Na wacha kanisa likaseme amen.
As we bid bye to those who are watching,
Tunapoaga wale ambao wanatazama, nataka kikundi cha kusifu na kuabudu kuja hapa mbele.
I want the praise and worship team to come here. I want to pray for people in this church.
Nataka kuombea watu hapa mbele.
You are here, you feel you have lost.
Uko hapa unahisi ya kwamba umepoteza.
The Spirit of God is saying this.
Roho wa Mungu anasema hivi,
There is time of harvest.
ni wakati wa mavuno, kuna wakati wa mavuno, ya kwamba Mungu analeta kitu kipya ndani yetu.
God is going to bring a new thing in your life. You are bouncing back in the mighty name of
Unainuka tena katika jina la Yesu.
It does not matter what you are going through.
Haijalishi ni hali gani ambayo unapitia, ya kwamba Mungu anakuinua tena katika jina la Yesu.
God is lifting you up. In Jesus' holy name. I will lay my hands on you and I will prophesy over your life.
Nitakuwekelea mikono na nitatoa unabii juu ya maisha yako, ya kwamba Mungu akakurejeshe, arejeshe kila ambacho
That God may restore whatever the cankerworm has eaten, whatever the locust has eaten.